Wabunge wa mkoa wa Kigoma wameunda umoja wa kushughulikia vipaumbele vya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo bila kujali itikadi za vyama vyao vya siasa. Mwenyekiti wa umoja huo Daniel Nsanzugwanko amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wao, bila kujali itikadi za kisiasa, watahakikisha wanafuatilia kwa karibu miradi viporo ambayo haijakamilika na kuibua miradi mingine mipya yenye tija ya kiuchumi, uzalishaji mali na itakayoongeza kasi ya ukuaji wa maendeleo ya mkoa wa Kigoma. Mwandishi wetu Doto Elias anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Kigoma hadi Nyakanazi mkoani Kagera, ukamilishaji wa kiwanja cha ndege cha mjini Kigoma kwa kiwango cha lami, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango bora, bandari ya Kigoma na miradi ya maji ni baadhi ya ajenda za kudumu kwa wabunge wa mkoa wa Kigoma kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Tumejiwekea mkakati kwamba kila mbunge wa Kigoma anayesimama lazima azungumzie juu ya umuhimu wa barabara hii kiuchumi, kwa sababu ndio inatuunganisha na mikoa ya jirani ya Kagera, Mwanza, Geita na Shinyanga. Huo mzigo ulioko Kongo ya Mashariki kwa mujibu wa taarifa za World Bank ni takriban thamani ya mzigo ulioko kule dola za Kimarekani bilioni 24. Inakuwa ni mzigo mkubwa sana. Kumbe reli ya kati pamoja na bandari ya Kigoma sisi ni vipaumbele vyetu vya kudumu. Tumedhamiria, tumekubaliana kwamba ajenda ya maji itakuwa ajenda ya kudumu katika mkoa wa Kigoma.
Utekelezaji wa mradi wa maporomoko ya mto Malagarasi ni miongoni mwa ajenda nyingine ya kudumu kwa wabunge wa mkoa wa Kigoma aliyoitaja Daniel Nsanzugwanko wakati wa kikao cha bodi ya barabara cha mkoa wa Kigoma.
Malagarasi Igamba 3 ambayo ina uwezo wa kuzalisha megawati 44 ni jambo la kufa na kupona.
Kwa hiyo biashara ikishafanyika namna hiyo, wananchi watapata kipato, watapunguza umaskini, hali ya maisha ya wananchi itaimarika.
Sasa ukiangalia Simbo Tukalya ina mchango mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia yapo mazao yanayotokana na maji, hususan samaki, dagaa. Zile ni changamoto ambazo watu wanashindwa kusafirisha mazao yao kuyaleta mikoani, lakini bado kuna michele inayotoka Kalya. Namna ya kufikisha katika maeneo ya Kigoma mjini inakuwa ni shida, kwa sababu barabara ile ikitoka Kalya kuja Kigoma, wadau watasafirisha mazao bila mashaka.
Nafaka za chakula. Kwa hiyo uchumi wa wananchi, mazao yale yanaponunuliwa ni kwamba mwananchi tayari amepata. Kwa hiyo bado utaingiza pato kwa taifa, lakini utakuwa umeingiza pia pato kwa mwananchi wa kawaida.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara wa mkoa wa Kigoma Narcis Choma amewahakikishia wananchi kuwa ujenzi wa barabara ya Kidayo kuelekea Kasulu kwa kiwango cha lami uliokuwa ukisuasua na kusababisha kero kubwa kwa abiria sasa utaenda haraka baada ya serikali kumlipa fedha mkandarasi, huku mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya akiwaagiza wataalamu kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kigoma, tegemeeni sasa, kazi zimeanza na fedha zimepatikana, mtapata barabara ya lami si muda mrefu. Sasa mjiandae, serikali imeamua kufungua mkoa huu na miradi mingi sasa yote itakuwa inakwenda na fedha zipo, kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri.
Ujenzi wa barabara mpya, ukarabati na matengenezo yote ya barabara yafanyike kwa kuzingatia viwango vinavyotakiwa. Pia pamoja na viwango, ningependa kusisitiza juu ya matumizi mazuri ya fedha za serikali au za wadau wote wa maendeleo katika ujenzi au matengenezo ya barabara zetu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.